Na hema. Baada ya muda mwingi kuwa na hema, pakajengwa jengo ambalo liliitwa hekalu. Sasa kwa Agano Jipya pakaja hekalu lingine ambalo aliko hapa. Ili ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ambalo ni hekalu. Kwa nini liitwe hekalu? Ni yale mambo, ni nyumba ambayo ndani yake kuna mambo ya kimungu yanayoendelea humu. Ndio kwa maana inaitwa nini? Sasa na sisi kwa nini sisi ni hekalu la Roho? Kwa sababu ya nini? Roho wa Mungu anafanya nini? Anakaa ndani yetu. Kwa hiyo kile kinachoendelea ndani mwetu sisi ndicho kinachoturuhusu sisi kuwa hekalu. Shike kama nimeeleweka vingine. Iko hivi. Humu kanisani kinachosababisha hii iitwe kanisa ni mambo ya ibada yanayoendelea humu. Naweza likawa jengo, kuna majengo mengi sana huko nje ambayo ukifika pale anasema kwamba ni ya masomo ano. Kwa nini? Yale mambo yanayoendelea mule. Na sisi tukija hapa, hiki kitu kinachoendelea humu ndio kwa maana tunaita nini? Nyumba ya sala, kwa sababu tunakuja kusali hapa hapa hivi. Sasa Kristo akaja akaenda kuambia watu kwamba mimi nyumba yangu ambaye nyumba yangu ni wewe, utakuwa ni nyumba ya kufanya nini? Ya kusali. Sijui kama tuko vizuri hivi.
Ndio.
Sasa kama unafanyika nyumba ya Mungu kupitia Roho, that means Roho wa Mungu anakaa kwako. Na Roho wa Mungu anapokaa kwako anaanza kuzaa. Anachokizaa anaanza kuzaa matunda. Roho wa Mungu akishazaa matunda kwako, anapita na kupatia na mzigo.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Roho wa Mungu anatoa matunda ambayo tunajua matunda ya Roho. Kwanza Roho wa Mungu ni Mungu mzima ndani yako. Kwa hiyo Mungu anakupatia mzigo, akishakupatia mzigo tena anakupatia nini? Mchungaji fulani alikuwa na tabia ya kuita hichi kitu zawadi. Alafu tena anaita nini?
Karam.
Hapana karama, alikuwa chombo, kifaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Roho Mtakatifu anakupatia chombo ambacho ni karama, kwa lugha nyingine tunaiita zawadi.
Ndio.
Hicho chombo kazi yake ni kusaidia ule mzigo ambao Roho wa Mungu anakupatia.
Yes.
Na ule mzigo una malengo matatu. Nikiongelea mzigo namaanisha kile kitu cha Mungu alichokiweka ndani yako. Mbona inishile muombaji ka Mungu tabe etonile. Mimi siamini ya kwamba Mungu anaweza akakuleta duniani just tu anakuleta tu for no reason. Akulete tu totonya do we na oto elondo. Mimi siamini kama iko hivyo. Kwa hiyo kwanza nadhani jana tulisoma kitabu cha Yeremia ambacho kinasema kwamba kabla hujakuwa tumboni mwa mama yako nalikujua. That means hata kama hatujakuja duniani, picha ya wewe Mungu ashaiweka akilini mwako ya kwamba nitatengeneza jitu fulani ambalo litaitwa fulani na kazi yake ni hii. Kabla hujakuwa katika tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka humo nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe kipindi hautakuwa katika tumbo la mama yako, Mungu alikujua, alitengeneza kwamba nitamtuma Bernard duniani, nitamtuma dada fulani duniani, ataenda kufanya hichi, ataenda kufanya hili.
Amena.
Sasa unapokuja hapa duniani, Roho Mtakatifu anapokuja kwako ndo anakusukumizia ule mzigo sasa. Sasa akishakusukumizia ule mzigo, anakupatia na niliita nini, chombo. Kile chombo cha kukusaidia. Fulani alipewa mzigo wa uimbaji, akapewa na chombo ambacho ni karama ya uimbaji. Nikisema mzigo namaanisha huduma. Mweneo mbanjiwa.
Amena.
Kwa sababu mimi hauwezi ukanipanga hapa muimbishaji hapa, wa tatizo. Mtabarikiwa kweli, lakini baada ya hapo unakaa kaule ale Enoch. Kwa sababu ya nini? Ule kile kifaa kweli naweza kuimba sana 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 sana. Lakini akija dadania hapa, akija kuimba hataimba kama nilivyoimba. Kwa sababu ya nini? Tuko watu tofauti. Huyu ana kile kifaa na huyu tu yupo hapo tu. Kwa hiyo tule watu wawili wale tofauti. Na hiyo mizigo ina malengo matatu makuu.
Pakija lengo la nne alitokani na Mungu. Tusome kitabu cha Waefeso 4. Waefeso 4 ngapi? 4:12.
4:12 nasema
Anasema ndio. Nasoma
hata kusoma.
ndio. 4:12.
12 nasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Rudilie hilo andiko afu uende taratibu sana. Kwanza uanze 11 kwa sababu watu waelewe tunaenda wapi.
Tunasoma Waefeso 4:11 hadi 12 nasema, naye alitoa wengine kuwa mitume,
Alitoa mzigo wa watu kuwa wakina nani? Mzigo wa kwanza, mwingine mzigo mwingine huo.
na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
Mwingine mzigo huo. Kusudi la hiyo mizigo la kwanza ni kufanya nini?
kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke,
La pili, kusudi la pili ni kazi ya huduma ifanye nini? Itendeke. Kusudi la tatu,
hata mwili wa Kristo ujengwe. Amen.
amen. Na Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hii mizigo yote ambayo tuko nayo ina malengo matatu makubwa. Ukileta la nne ni lako. Lengo la kwanza ni kukamilisha utakatifu wapi? Duniani. Kwa hiyo wahusika wa kukamilisha utakatifu hapa tulipo sio watu wa huko nje. Tosio wala na muziki watu kamilisha utakatifu duniani. Wewe wenyewe kwanza tawale watakatifu. Kwa hiyo mzigo wa kukamilisha utakatifu hapa tulipo ni wetu sisi ambao tuna mizigo ambayo tushaijua fulani ana mzigo huu. Hapo ule bangita wake ya mchiko. Mungu akusaidie ujue mzigo wako.
Amen.
Fulani ana mzigo huu. Yaani huo wa sijui batoke tena washete karama yubiri. Ya Allah shete mchiko huduma yetu ya Allah. Lakini kitu utakachokifanya, lengo la kwanza huo unaimba, huo unafanya nini? Lengo la kwanza ni utakatifu utimilike duniani kupitia unachokifanya wewe. Hilo ndo lengo la kwanza. Na lengo la pili ni kazi ya huduma itendeke. Itatendekaje kazi ya huduma? Ni kwanza huduma ni ule mzigo wa Kristo, ule mzigo wa Mungu aliouweka ndani yako. Ili upate kutendeka unamhitaji Roho. Mwenyewe umeangiwa.
Amena.
Amekupatia mzigo, ndio ushaupokea. Sasa ule mzigo katika hali ya kufanya kile kitu ulichoambiwa, ndio na lengo lako wewe ni kwenda kukamilisha kile kitu ulichoambiwa kwamba unatakiwa kukifanya. Kuna mtu ukimpatia mahubiri anaona kwamba ana mzigo mkubwa sana. Mtu mwingine usipompatia mahubiri anaumia sana. Unatole watu wawili tofauti. Kwa sababu ya nini? Huu mmoja huu ni mzigo wangu ambao natakiwa kufikisha sehemu. Sasa akiona mahubiri anaenda vibaya, huyu jamaa ataumia huyu. Hata mwa usangama mbanjilisi mama ngama uloko manga sana. Hebu nilisha simu tuana na mchungaji. Ah, hapana mchungaji wa ovyo. Unapeleka watu kuzimu sijui nani. Ah, ameona kitu chake kimeenda vibaya huyu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sijui na hii kama iko kwenu waimbaji, mtu akiimba vibaya. Ni mimi kiimba kwaya yenu. Sijui kama mnajua wengine. Niliwahi kuimba kwaya. Kipindi fulani tuko katika ibada, rafiki yangu akaniambia kwamba mtumishi ya hii kemba umesakine kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hayo mambo. Kwa hiyo mimi mzigo wangu nikiona unauendesha vibaya, nitaumia sana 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 sana. Kwa sababu ya nini? Ni kitu changu mimi. Utakatifu, kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ufanye nini? Kwa hiyo tena ni wajibu wako wa kuujenga ule mwili wa nani? Wa Kristo. Tunaujengaje mwili wa Kristo? Ni kwamba mtumishi Hekima hapa anapiga ngoma, dada Nia anasimama anaimba, dada hapa anasimama anapiga kayamba, mtu mwingine anakuja kupiga nini? Makofi. Kile kitendo cha sisi kushirikiana katika kuleta saundi nzuri, tunashirikiana katika kujenga huu mwili wa Kristo. Tunaujengaje mwili wa Kristo? Kwa kushirikiana. Mchungaji ashirikiane na mwinjilisti, mwinjilisti ashirikiane na huduma zingine. Lakini imekuwa bahati mbaya sana, tunashindwa sana kujenga huu mwili wa Kristo.
Na kama hizi huduma zinazoendelea, kama huku ndo kujenga mwili wa Kristo, ocho Kristo bwana obelema. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kama hizi huduma tunazoziona leo ndo kujenga mwili wa Kristo. Kwa sababu ya nini? Mimi niko humu. Lakini niko humu nashirikiana na mtumishi Beni kupiga makofi hapa, lakini nikitoka hapa mimi na mtumishi Beni hatuelewani kabisa. Ocho mwekotomo wewe yenga toyenga Yesu wabungama.
Oshileo.
Yes. Yaani tunatakiwa tuwe makini katika kufanya hizi huduma za Kristo. Kwa maana Biblia inatuambia kwamba tusimhuzunishe Roho.
Ndio.
Vipi ikifikia hatua tunamhuzunisha Roho?
Utaondoka ndani yake.
Maana matatizo yamefanya nini? Yameingia. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana. Huu ni mzigo wako. Mtu mwingine ambaye hana mzigo lakini kuna watu ambao hawana huduma lakini wana karama. Na hao watu hao tawachoshikika. Tawachoshikika kabisa. Anaweza akafika hapa mtumishi Beni kemisha ataimba, watu wote tutabarikiwa, tuwajazwa manga sana. Tena anatoka, anaenda au umetoshi choma ombi, ndiye mlio. Obe kanisa vile, mchungaji ananjubiri ato singa ajabu ajabu. Fulani ananjitumia abino acho tu. Huyo mtu akija kanisani tena unabarikiwa. Anza kujiuliza, ona mtu ole vile ono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye hajali na kinachoendelea, anajali afike, aimbe na akiimba ubarikiwe. Mwingine kama ni mlevi hata atoa lewa oo. Yaani anapoimba ubarikiwa. Anapopiga ngoma ubarikiwa, lakini ndani yake hakuna mzigo. Hakuna mzigo. Nilisoma kwa habari za zile kanzu za makuhani, yule kuhani. Huku chini palikuwa na kitu ambacho kinaitwa tunda fulani hivi. Palikuwa na kingine kitu ambacho kinaitwa njuga. Hizi njuga za juga. Njuga Waswahili.
Njuga ni unacheza mchezo fulani.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho kitu sipendi kukisema sana kwa sababu nakitamka vibaya. Kilikuwa ni kitu fulani ambacho kinafungwa huku kwa sababu ya kuleta mlio huku. Yaani anapotembea kuna mlio mzuri unaolia pamanye ule mchomo ulchao. Tomo hicho mwanangu tumishi msangana to hata kanzu hiyo mae. Ale wewe no sigaidi. Sangana ngamo to hata makanzu ama wa utukufu wa Mungu. Ale wewe no se. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akipiga suti ale wewe no se hiyo. Kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Sio ubaya. Sio ubaya kabisa kama ni utukufu wa Mungu, sio ubaya. Lakini sasa ile milio ambayo iko kule chini ile inaleta inatafsiriwa kwamba ile juga ni kama karama kwa agano jipya ni kama karama ile juga. Lakini sasa ile juga ikiwekwa pamoja na juga haviwezi vikaleta mlio mzuri. So ile juga inahitaji tunda. Tunda inahesabika huku kwa agano jipya kama nini? Kama tunda za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo aliye na karama anahitaji tunda la nani? La Roho Mtakatifu. Tunda ni kubwa kuliko karama.
Sawa.
Mwene omba njibu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Mtumishi haya bole, mbona tumeongelea kwa habari za nyumba ya Mungu? Nyumba ya Mungu tunayoiongelea ni wewe hapo. Na ili uje kujijua kwamba wewe ni nyumba ya Mungu na zakioni uite ono owasoka ngotu leo. Mikengele asone muendelea manga sana. Mtu mwingine anajiona kwamba yeye yuko vizuri anapofanya dhambi, asipofanya dhambi. Kwa nini yeye hajali? Ndio maana nataka nikulete huku kwanza. Ujijua kwamba wewe ni nani. Ujijua kwamba wewe ni nani kabisa. Hizo juga na nani na tunda ni karama pamoja na nini?
Matunda.
Na tunda za Roho Mtakatifu. Sasa hauwezi ukatoa matunda ya Roho Mtakatifu ndani mwako aliyakuwa Roho mwenyewe hayumo ndani. Kwa hiyo mti wa mwembe ukianza kusubiria hapo pale chini tutangaza hasara. Oweza kawa sema kai. So hapo timu ela atia maembe hao mtumishi. Atia maembe hao yanao. Atia maembe hao yana sehemu ya style yana. Watu wengi tuna mizigo ya Mungu. Lakini katika ile mizigo ambayo tuko nayo Nilikwambia karama ni kama chombo cha kukusaidia, kinakusaidia kusukuma ule mzigo. Mwaneo mbangiwa. Karama ni chombo kama hichi. Amini, huduma ni chombo, karama ni chombo cha kukusaidia kusukuma huu mzigo. Mungu anapenda wewe unapoendelea uendelee na mzigo wako. Sasa tuko hivi watumishi wa Mungu. Hakuna mtu ambaye anataka kurudi nyuma. Mimi nataka kuendelea. Na ni vizuri kabisa kutaka kuendelea, lakini katika kutaka kwetu kuendelea tunaendelea hivi. Chiko unatoa sukuma, na mwana fulani ule sawa. Fulani ashilo mbele manga. Na ndo ane chiko na eta e. Na shike na ai. Mwana ombangiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuendelea unaendelea baba. Mtumishi wa Mungu ushaanza kutabiri sana, unaendelea mama. Unena kwa lugha ushakuwa vizuri sana, unaendelea kuhubiri, ushakuwa vizuri. Lakini mzigo wako umeuacha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama kuendelea ni vizuri kuendelea, lakini na mzigo wako. Usikubali kuendelea bila mzigo ambao Mungu aloweka ndani mwako. Ndio kwa maana watu tunatambuka step fulani, unatakiwa kutembea step 6, wewe unatambuka unakuwa ya kwanza, oshile anachi, oshile nabii, oshile mtume. We dada we. Ushaweza kuacha dhambi yako we. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusione kuvaa kanzu hivi ndio kuweza. Kuna mapito. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu utapitia. Ndio ndizo nosubile ya bino vitu ene nobile hata nabio usole abino vitu nabi. Bana wotabile ba etebire. Kama ni unabii ambao uko nao, ni wako baba. Ni wako. Ukienda nao mbio utaanguka tena, unaanza kumlaumu kiongozi wako, unaanza kumlaumu mchungaji wako, unaanza kumlaumu nabii wako. Ndio wao bado waonda fulani manga ya fulani asile sawa. Ni vile nainuka sawa maombi ni. Hapo beda obilo inuka sawa maombi, inuka sawa ile kabisa. Kuna mambo ni lazima tuyarudilie. Ndio shakwa rudilia huku huku. Ono oto ono. Utoele pindi ansama anjio na nsamaha kwanza. Mwana mbangiwe. Usitake yani haujamaliza hata kutubu obio oshimo tabiri. Sio wa Mungu huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malengo ya mizigo ya Mungu aliyoiweka kwetu sisi ni kukamilisha utakatifu, mwili wa Kristo ujengwe na kazi ya huduma itendeke. Lakini mara nyingi kazi ya huduma inatendeka, lakini mwili wa Kristo haujengwi. Kinachosababisha mwili wa Kristo usijengwe ni sisi ni nyumba za Roho, sisi ni nyumba za Mungu, lakini hatuna ushirika na yule Mungu wetu sisi. Iko hivi, Roho Mtakatifu akiwa ndani mwetu anahitaji sisi tuwe na ushirika naye. Ushirika ukoje? Ni hali ya kukubaliana. Mungu mwanangu nataka hichi kitu usio unakifanya. Baba nataka unisaidie kitu fulani. Unataka hicho? Nawe tunafanya nini? Tunakubaliana, tunakuwa na umoja fulani. Sasa kanisa hatuna ushirika na yule Mungu ambaye anakaa kwetu. Na kwa maana unaona makanisa hayaeleweki eleweki hivi, enwe aye enwenge aye enwenge aye enwenge aye. Epini twatula abile makanisa mani yana, lakini basi ile mamanga bino. Mamanga sana. Samanini kani mtenda maosa. Kanisa hatuna ushirika na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunapopoteza huu ushirika na Roho, tutaendelea, lakini mizigo ambayo Mungu ameiweka ndani mwetu itabakia nyuma. Sasa utaenda kumuonyesha Mungu nini? Oyo ta Mungu wao tumia eto wengi. Mungu au wela oba mwinjilisti. Obo wanzi wa injili. Yo ele fudo kyo antumishiri Mungu YouTube ola. Akine ole mtumishi ano kupika nabii akiwa onzo manga sana. Ile nabii. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda na huo nabii kivyake vyake, yani hatujui zinatoka wapi. Vingine anatabiri sawa kabisa, vingine atabiri sawa, lakini anaenda hivyo hivyo. Sasa akienda kwa Mungu, Bwana, nilifanya unabii katika jina lako. Nilikutuma uhubiri katika jina langu, hapana unabii. Wala usacha ole. Lakini Mungu niliona pana sio kazi yako we. We, oli waikana watu ikio uli. Ono mwana tale na dabu tamu tibia wele we seki ono.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji tuwe na ushirika na Mungu ili ile mizigo ambayo iko ndani mwetu ifanye kazi. Nikupatie mfano fulani, tuko ndani ya nyumba, kwa mfano tuko huko juu. Sasa hii nyumba ina masharti yake. Masharti ni kwamba msidunde sana huko juu. Lakini wewe huko ndani nodunda bwana. Nodunda. Angalia vile vile. Inamaanisha kwamba wewe uko mnyumba na nyumba hamuna ushirika ambao ni mzuri, tamaelewana kabisa. Na muna usielewana. Hiyo mbele ya kweli. Hiyo mbele ya kweli. Ndio zinaharibika kanisa zetu hivi. Kisha kuwa na mengi sana ivunjike. Sisi kanisani kwetu, kule kwetu tulikuwa na kanisa moja. Baada ya miaka mitatu kushakuwa kama kanisa 6 kama 7 hivi. Na zingine hazijulikani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia na hatuna ushirika hivyo. Yaani hii kanisa hii nikielewana na mchungaji fulani moya. Sasa unaonge tosi tumia wewe vile. Unaonge na yake ale wa ole wakenza siri. Tuna mkutano wapi? Tennessee, mito nani Tennessee. Tutumia usotumia nani mkutano Tennessee otutumia nao wale na kiano kwanza. Mchungaji. Hivi tu hii kanisa hili. Twende wapi Tennessee? Twende Arizona kule. Wa hapa tutengeneze kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Roho wa Mungu hajaja kuharibisha mambo. Na hata akikutoa karibu yangu, hakuja kwa ajili ya kuharibisha. Maandiko yananiambia kwamba Mungu anatuwazia mema. Mawazo anayotuwazia Mungu ni mawazo mema ya kutupa tumaini la umilele. Huyo Mungu ambaye anatuwazia hayo mema ndo anakaa ndani yetu sisi. Hivyo basi anachokihitaji na wewe ukae ndani yake. Kisha kaa ndani yake, kuna mabadiliko tutaanza kuyaona. Yale mabadiliko yale tutaanza kusema kwamba mtumishi hekima vya vile na guswaja. Basi tobano nao. Lakini vinapobadilia asitonge mtu mpya. Na mtumishi hekima tu yani. Sio yeye, mabadiliko. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, sasa yote ni mapya. Lakini tubila no meshi matengenezo, chumba chote matengenezo. Hatujawahi kuwa wapya. Hatujawahi kuwa wapya. Hata tukiwa wapya numu ibada nosa. Tunaona analonge to ishi mala wetu maisha. Kwa hivyo katika ufalme wa Mungu hatuendagi hivyo. Hatuendagi hivyo. Tunatakiwa kumwangalia Mungu. Yeye na uwezo wa kufufuka kwake. Huko ndiko tunakotakiwa kuangalia. Imagine wewe unapiga kayamba hapa. Sio siku nzima piga kayamba sawa, tamuona ule ndo wapi sasa ile nonga sana. Nasema kwamba na mimi ima siku nitapiga kayamba. Imagine napiga kayamba kwa sababu ya kujenga mwili wa Kristo. Just imagine na unafanya hivyo tu. Yaani tu unachukua huyu Mungu, oh asante Yesu, unapiga kayamba. Sasa mimi ninayepiga hivyo na mwingine ambaye au sasa itumia. Tupike kayamba sasa. Tuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tuwa tole bile tofauti. Na watu tofauti omule neo mmo bibyo. Unasababisha Roho Mtakatifu au sema nani makao mule. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana mara nyingi utasikia kwamba fulani toka nje. Fulani hivi na hivi, fulani hivi na hivi, fulani hivi na hivi. Kwa hiyo guys, haya ni mambo ya aibu sana. Sana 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 sana. Tushaanza kufanya mikutano mingi sana, mingi. Waombaji, mikutano ya kanisa, mikutano ya injili, mikutano ya vijana. Hatumishi baki wako waunge watu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka lengo ni mwili wa Kristo ufanye nini? Ujengwe. Tukamilishe utakatifu duniani. Kazi ya huduma itendeke. Watu hawaokoki na kuokoka ndo kazi ya huduma inaanza kufanya nini? Kutendeka.
Yaani alipo Roho wa Mungu, watumishi tunaandaa mkutano, wagonjwa wanaombewa sana, hapati afadhali kabisa. Tutahitaji afadhali, tutahitaji hao, hiyo ndo kazi ya huduma.
Ndio.
Amepona, amepona. Hiyo ndo kazi ya huduma hiyo.
Amena. Ndio.
Na achana na shetani na mambo yake. Hiyo ndo kazi ya nini? Ya huduma hiyo. Na mimi naanza kufurahia huko. Amena sana. Hiyo ndo kazi. Hicho ndicho tunachokiangalia. Hivyo nikiona tino siku nikiombe ndacho kanisa. Tikata chomende cho kanisa, twaita chomende ale ebitu yake tumia. Hiyo ndo kazi ya huduma itendeke hiyo. Itatendwa na yule ambaye yumo ndani mwetu. Yeye ndiye anayezitenda kazi zake. Yaani yeye anachokitaka kwako utumike kama kifaa tu. Yeye ndiye anakupatia mzigo, tena yeye ndiye anayeusukuma. Kama zinaitwa karama, zinaitwa karama za nani? Za Roho. Kama yanaitwa matunda, yanaitwa matunda ya nani? Ya Roho. Ni sasa utoto kyo nchiko kyo, wahitaji otoche Mungu. Piga hesabu ya maisha yako. Ha? Kwa nini nilizaliwa? Nilikuja kufanya nini hapa duniani? Ha? Yaani nilikuja tu kwa sababu nianze kuingia maombi, nipige kayamba tu na nitoke. Ha? Nipige ngoma tu na nitoke, nihubiri tu na nitoke. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena. Haleluya.
Sisi ambao ni nyumba za Mungu tunakuja kuchaji hapa. Lakini kazi ya huduma inatendeka huko nje huko. Na malengo ya kitu ambacho tuko nacho ni tutende kazi ya huduma.
Ndio.
Lakini imekuwa aibu, tunaaibisha Kristo wetu.
Yes.
Tunamuaibisha kabisa. Mwili wa Kristo haujengwi tena.
Amen.
Mwili wa Kristo unajengwa, ushaanza kuchekwa. Kwa sababu neno la msalaba ni upuuzi kwa wasioamini. Lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Imekuwa aibu, watumishi tunaudharaulisha msalaba wa Yesu Kristo. Ile mama maombi lo mila bie iyewo iyewo.
Mm.
Ola utabire iyewo iyewo yo biyo. Naanza kuangalia yeye. Hakupika bisoba kabisa sherehe. Shibashi yo shibashi rusha batola kabisa. Anchungaji utategemea ushere batola. Oh Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Imekuwa ni ajabu sana, mambo ya ovyo yanaendelea katika kanisa la Mungu.
Ndio.
Kanisa halijengwi tena. Mwili wa Kristo haujengwi. Kama Kristo hajakuwa ndani yako, maandiko yanasema kwamba anapiga hodi. Hawezi akaingia bila wewe kumruhusu.
Ndio.
Kazi yako ni kufungua mlango Kristo aingie kwako. Tuache kuji fanya tena vile ifariji. Mimi wa Mungu yeye. Tuona wa Mungu. Kubali kunyenyekea. Nisomee nani hapa? Isaya. Isaya 66:2. Kwanza moja lakini. Kubali kunyenyekea kwa Mungu.
66 2. Tarehe ngapi?
Ngapi?
66:2.
66. 6.